Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina anaitwa Kusundwa Wamarwa, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye ofisi ya Chama cha Wafugaji makao makuu Dodoma. Tumewaita asubuhi hii kwa sababu ya swala moja mahususi linalohusu wanachama wetu wa kanda ya kusini, hasa katika wilaya za Nachingwea mkoa wa Lindi na wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma. Kuna sintofahamu na taarifa ambazo tumezipokea kutoka uongozi wetu ngazi ya kanda kule. Kuna mapigano ambayo yanasemekana yamekuwa ni ya kushtukiza tangia juzi kwamba kuna kushambuliana kati ya wafugaji na wakulima. Mapigano haya yamekuwa ni ya kushtukiza. Tukaona kwa uzito wa jambo hili, na inasemekana pia kuna mauaji yamejitokeza huko, hatuna taarifa sahihi, lakini inasemekana. Tukaona kwamba tuwaite tuzungumze na nyie, na kama kuna mauaji yamejitokeza huko, basi sisi kama viongozi wa chama cha wafugaji tuweze kulaani kabisa kitendo hicho cha mauaji yaliyotokea huko, bila kujali kwamba huyu ni mfugaji au ni mkulima, kwa sababu kitendo kile ni kitendo ambacho kiko kinyume na utaratibu. Lakini jambo jingine ambalo tungependa kuzungumzia kama chama cha wafugaji, kumekuwa na changamoto nyingi sana za wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mwaka jana mwezi wa 12, kwa kushirikiana na wizara uliitishwa mkutano mkubwa hapa Dodoma. Tulikaa siku mbili, tarehe 19 na tarehe 20. Lakini wakuu wa mikoa na mamlaka zingine na wizara kama za TAMISEMI, zile wizara mtambuka, zilialikwa kwenye kikao hicho. Moja ya makubaliano na maazimio kwenye kikao hicho, tulikubaliana kwamba sasa wakuu wa mikoa na viongozi wengine waende wakaangalie namna ya kutenga maeneo ya malisho ya wafugaji ili kuondoa migogoro isiyokuwa ya lazima kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Yapo maeneo ambayo wamefanya vizuri, wametenga hayo maeneo, lakini yapo maeneo ambayo hajajihusisha kabisa kutekeleza maazimio ya kikao hicho ambacho mgeni alikuwa ni waziri mkuu. Sasa kumekuwa na changamoto hizo za operation ambazo hazikomi, na mwezi wa saba, kati ya mwezi wa saba na mwezi wa nane kulikuwa na migogoro pia huko Tunduru. Kuna mfugaji wetu ambaye alipigwa risasi kwenye zizi lake la ng'ombe asubuhi mapema, katika aina ya operation hizo hizo ambazo sisi kama chama cha wafugaji tunaamini kwamba zinaendeshwa nje ya utaratibu. Lakini wafugaji wanaonekana kuwepo kwao kule kusini ni kama chanzo cha migogoro, kwa sababu hata juzi Mheshimiwa Rais alipokuwa kule kwenye vyombo vya habari ilionekana wafugaji wanalaumiwa sana. Lakini wafugaji ni Watanzania kama Watanzania wengine, kwa mujibu wa katiba wana haki ya kwenda sehemu yoyote ile. Hata maeneo walikotoka wafugaji pia kuna jamii za Watanzania wengine wasiokuwa wafugaji wanaishi kule. Sasa unaposema watu hao waondoke eneo fulani warudi walikotoka, maana yake ni kwamba nao wakirudi kule, basi wasiokuwa jamii ya kule nao waondoke, warudi nao kwenye maeneo yao. Nchi hii tukienda kwa staili hiyo haitakalika. Tukapendelea sisi sasa kama uongozi wa chama cha wafugaji tuiombe serikali kushirikiana na chama chetu kwa nia njema. Taratibu zipo, miongozo ipo. Kama kuna mfugaji anakwenda kinyume na utaratibu, lazima hatua zichukuliwe. Lakini pia kama kuna mkulima anakwenda kinyume na utaratibu, lazima hatua zifanye nini? Zichukuliwe. Sasa swala la kuandaa miundombinu ya watumiaji wa ardhi ni jukumu la serikali. Yapo maeneo yaliyoandaliwa kule, kwa mfano wilaya ya Tunduru ambayo imekuwa na changamoto nyingi sana za wafugaji, na operesheni hizi kwa kweli zikiagizwa na Mheshimiwa DC, unakuta wafugaji kule hata kama ng'ombe atakula bua kwenye shamba, basi anapigiwa moja kwa moja mkuu wa wilaya, kumetokea tatizo hili, anapigiwa simu mkuu wa wilaya na anatuma jeshi kwenda kukamata yule mfugaji. Sasa unakuta vyombo vingine vyenye mamlaka kule ngazi ya chini kama serikali za vijiji, kuna watendaji wa kata, kabla swala lolote halijafika hata kwa mkuu wa wilaya, lazima mamlaka za chini zihusike kushughulikia tatizo hilo. Kwa nini apigiwe simu yeye tu? Sisi kama chama cha wafugaji kweli tunaamini na tunataka turudie kuitoa hii kauli kwamba mkuu wetu wa wilaya pale amekuwa ni chanzo cha migogoro hii.
Lakini sasa kule wafugaji wengine wamenunua maeneo yao, lakini hata wewe unaishi kwenye eneo lako, Hutakiwi kuishi kwenye eneo lako, unatakiwa uende tu kwenye ranchi ambako hakuna miundombinu yoyote. Kwa hiyo tuiombe serikali iangalie jambo hili, lakini pia wachukulie kwa uzito kundi hili la wafugaji. Wafugaji ni Watanzania na wako kwenye nchi yao. Isionekane tu hawa ni wahamiaji, hawana sehemu nyingine pa kwenda. Hii nchi ni yetu sote, haki itendeke. Na kwa hili la mauaji yaliyotokea hivi karibuni, tunaiomba serikali, aliyehusika yoyote kujichukulia sheria mkononi awajibike kwa mujibu wa sheria za nchi.
Wafugaji wetu sasa hivi maisha yao yako mabaya, mifugo imeporwa, nyingine imekatwa mapanga, wafugaji wameuawa. Sasa tunashindwa kwenda kule kwa sababu ya usalama wetu. Sasa tunaomba taarifa hii ifikie viongozi wetu wa serikali, kwa sababu nchi hii yetu, serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio imesaini mkataba wa kuwalinda Watanzania na mali zao. Sasa kama Watanzania wengine hawalindwi, wanauawa mbele ya serikali. Tumesikia jana wamekaa kikao DC wa Namtumbo, DC wa Tunduru na yule DC wa Newala wamekaa, lakini hakuna lolote walichofanya.
Chama chetu kiko tayari kushirikiana kwa ajili ya kuendesha upimaji kama wilaya zingine ambavyo zimefanya, kama mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji, wilaya ya Kibiti. Serikali inashirikiana na chama cha wafugaji kufanya hivyo, na migogoro sasa hivi hakuna. Kinachowasumbua wafugaji ni maeneo ya malisho ambayo yametayarishwa kuwekwa katika miundombinu, kwa mfano masuala ya mabwawa ya kunyweshea maji na vitu vingine vitakapokuweko, migogoro hii itakuwa imeisha.
Na moja kubwa kwanza, wamelaani ambacho kimetokea huko cha mauaji ambayo yametokea huko, lakini
Ndio. Mauaji gani wameambia yametokea?
wamesema kwamba kuna ugomvi baina ya wakulima pamoja na wafugaji. Sasa je, hili ni kweli mkuu wa Mheshimiwa DC?
Na ugomvi na wakulima na wafugaji.
Hakuna huo ugomvi?
Hakuna huo ugomvi, sisi hatuna huo ugomvi.
Hamna. Sawa.
Matukio ambayo sisi tunafahamu yametokea, kuna matukio nadhani yametokea wilaya ya Nachingwea.
Ndio. Nachingwea.
Lakini huwa wanalazimisha, yaani hao chama cha wafugaji
Ndio. Ndio.
nadhani kinachowasumbua ni msimamo wangu.
Ndio.
Unajua lazima niwe wazi kwamba
Ndio.
viongozi wa wafugaji ni watu wanaozunguka na hela,
Ndio.
wakijaribu kuwahonga viongozi
Ndio.
waunge mkono ajenda ya mambo ya ufugaji holela,
Ndio.
ambao hata kama nyinyi vyombo vya habari mnakutana nao, ufugaji holela leo hauna nafasi.
Ndio. Ndio.
Yaani uweze ukabeba kundi la ng'ombe 1000 unataka uende ukalibwaje tu mahali, yaani haiwezekani, kwa sababu utakutana na mashamba ya watu, utakuta kuna mipango ya matumizi bora ya ardhi kwenye hayo maeneo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kawaida itaingia tu kwenye mgogoro. Kwa hiyo wao wanafahamu, wanazunguka zunguka wakifanya lobbying ili kuhakikisha kwamba na acha kuchukua hatua za kuondoa madhara. Sasa nadhani kwamba ndio shida inatokea hapo. Nakumbuka pana matukio yalitokea na Nyumbu, viongozi wa chama cha wafugaji wakaita press conference wakatangaza yametokea Tunduru, operation ya DC Tunduru.
Ndio.
Kuna matukio nadhani yametokea pia Nachingwea recently ambayo mimi siwezi kuyazungumzia.
Ndio.
Nadhani pia tena wao wanalazimisha kwamba yametokea Tunduru, operation ya DC Mtatiro.
Sasa Mheshimiwa DC.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wanasema if you want to kill a dog, give it a bad name.
Ndio. Ndio.
That's what they are trying to do. Lakini kama unatafuta kuna matukio yaliyotokea, tafadhali waulize Nachingwea, waulize na Nyumbu.
Kwa hiyo wewe kwa wilaya yako hauna operation yoyote ambayo unaifanya kwa sasa hivi ya kuhusiana na swala zima la mifugo?
Haihusiani. Sisi operation yetu ya kudhibiti ufugaji holela haijaleta mauaji wala maafa yote, tungeshazungumza kwa sababu ni operation ya kisheria.
Aha, kwa hiyo
Sisi tumetenga vitalu 279
Ndio.
Wafugaji wamevamia kutoka mikoa mbalimbali, wanakaa kwenye mashamba ya wakulima, kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo sisi doria yetu na operation yetu ni kuhakikisha wafugaji wanakwenda kwenye vile vitalu na maeneo yaliyopangwa, na ni kwa mujibu wa sheria, ndio utaratibu.
Kwa hiyo nyinyi mna operation yenu ni kuwachukua kuwaingiza kule ambapo mmewapangia wakae.
Yes, kuhakikisha kwamba wanakwenda kule ambapo tumetenga, na tumetenga maeneo 279. We are the only district kwenye nchi ambayo imetenga vitalu 279. Kila kitalu kina hekari 500. Tumewatengea wafugaji.
Na kwa haraka unaweza kuwa
Wafugaji hawataki kwenda, wanataka kukaa kwenye mashamba ya wakulima, wanataka kukaa kwenye vyanzo vya maji, wanataka kwenye maeneo oevu ambayo yanalindwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kinachowasumbua ni msimamo wangu.
Okay.
Kwa hiyo in recent weeks mpaka ninapozungumza na wewe, sisi operation yetu ya kuhakikisha wafugaji wanakwenda kwenye maeneo yaliyopangiwa, operation yetu ni salama, hakuna mtu ambaye ameangukiwa hata na tawi.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa hiyo hakuna
Kwa hiyo sisi hatuna problem kwenye operation yetu. Kwa hiyo kama pana matukio mengine yametokea ambayo mimi pia nimeyasikia na nimeambiwa, nadhani ni matukio ambayo yametokea Nachingwea, yametokea Nanyumbu. Mkiwauliza viongozi wa hayo maeneo wanaweza wakapatia taarifa. Lakini nafahamu na nimeona hizo cycles kwenye baadhi ya WhatsApp groups za wafugaji.
Ndio.
Wao wanapambana kila jambo linalotokea huko kanda kuniimplicate mimi.
Sawa.
Na hawajaanza leo, nadhani ni 3 years on the road. Lakini sasa nyinyi bahati nzuri mnanifahamu nyinyi. Nyinyi waandishi wa habari tunafahamiana. Mimi nasimamia tu taratibu wa sheria na kuhakikisha kwamba haki inatendeka on the ground. Lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna impunity kati ya wafugaji na wakulima. Impunity ni ile hali ya kutotii sheria, kudharau mamlaka, kudharau sheria, kufanya hatua yoyote ambayo watu wanafanya. Hiyo ndio tunaita impunity.
Ndio.
Hiyo mimi ninaicontrol sana Tunduru. Kwa hiyo nadhani viongozi hawa wafugaji hawaipendi. Wangetamani wafugaji walishe kwenye mashamba, nikae kimya. Wangetamani wakae kwenye vyanzo vya maji, nikae kimya. Kiukweli mimi ni mwana mazingira, kwenye hiyo ajenda siwezi kurudi nyuma, lazima niwe wazi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.